Wakati China imekuwa ikijaribu kuleta ustawi wa maisha ya watu wake kimali, pia jitihada zinafanywa kuendeleza mambo yasiyo ya mali ili kuleta furaha katika maisha ya kila mtu. Kijiji kimoja katika mkoa wa Zhejiang mashariki mwa China kinatumia mbinu zenye ubunifu kuwafanya wanakijiji zaidi washiriki katika shughuli mbalimbali za kitamaduni ili waweze kufurahia maisha yao, kama anavyotaarifu Zakia Peng.
Chu Chiping mwenye umri wa miaka 70 alianza kujifunza opera ya Yueju yenye ni asili ya mkoa huo katika chuo kikuu maalum cha wazee baada ya kustaafu. Ingawa yeye na wasanii wenzake si wataalam, lakini wanaonekana mara kwa mara kwenye jukwaa katika kijiji cha Weizhong, kaunti ya Jiashan. Kijiji cha Weizhong kimekuwa kikiwaalika wasanii wa ndani au vikundi vya opera kutoka maeneo mengine mara kwa mara ili kutumbuiza wakazi wa eneo hilo. Bei ya tiketi ni nafuu, takriban yuan 5 kila moja, ambayo inawahimiza wakazi wengi wa ndani na wahamiaji kuja kutazama. Maonyesho hayo yanafanyika katika ukumbi wa kitamaduni wa ghorofa tatu kijijini hapo. Jengo hilo pia lina vifaa vya mazoezi na hata maktaba. Lilifunguliwa mwaka 2014 na tangu wakati huo kijiji kimekuwa kikifanya kila linalowezekana kuvutia wakazi kwenye maonyesho. Wakati wowote wanakijiji wanapoenda kwenye ukumbi wa mazoezi au kukodisha uwanja wa mpira wa meza, wanaweza kutumia kadi zao na kupata pointi, na mara tu wanapopata pointi za kutosha, ndio wanaweza kuzikomboa kwa zawadi fulani. Weizhong ni kijiji cha kwanza katika kaunti kutumia mpango huo wa ubunifu. Kiasi cha fedha ambacho kijiji kinatumia kununua zawadi kimekuwa kikiongezeka kila mwaka. Mpango wa ustawi wa pamoja wa China sio tu inahusu kufanya watu wapate pesa, bali pia unahusu kuboresha maisha yao ya kitamaduni. Serikali ya China imekuwa ikifanya kazi ya kuhimiza elimu ya uzalendo, umoja na ujamaa. Juhudi pia zimefanywa ili kukidhi matakwa ya watu mbalimbali ya kitamaduni. Maskani ya watu wapatao 30,000 ni kijiji kikubwa zaidi kaskazini mwa mkoa wa Zhejiang. Zaidi ya asilimia 80 kati yao ni wahamiaji kutoka miji mingine. Pia kuna wakazi 32 wa makabila madogo hapa. Kwa mujibu wa mhusika anayesimamia programu za kuhimiza utamaduni katika kijiji hicho, kijiji maalum kama hicho kinahitaji ukumbi wa utamaduni. Kijiji cha Weizhong ni moja ya maeneo yenye wanakijiji zaidi ya 12,000 wanaosimamiwa na mji wa Jiaxing. Ili kuiga mfano huo, vijiji vingine pia vinajenga kumbi zao za utamaduni. Kinachotokea Jiaxing ni mfano wa kinachofanywa na mkoa wa Zhejiang katika sekta ya utamaduni. Mazingira ya kitamaduni ya mkoa huo yanatarajiwa kupanuliwa zaidi. Mkoa huo unapanga kuongeza vifaa vya kitamaduni ili wakazi wote waweze kufikia moja ya vifaa hivyo kwa muda usiozidi dakika 15 na kinachojulikana kama duara la maisha ya kitamaduni ya dakika 15 kinatarajiwa kuwepo katika mkoa mzima ifikapo mwaka 2025.